Nisamee basi sitorudia.
Mm.
Unaona basi katulia. Sasa katokea tena kuna siku kuna mshikaji wangu kamba da mwanangu mimi na demu wangu ofu kule msi unajua, kwa sababu alikuwa anaishi na demu nyumbani.
Mm.
Ila kamba na demu wangu mwingine anakuja leo. Si unajua mwanangu humu mchepuko.
Mchepuko sasa wewe. Mm.
Si unajua mwanangu ghetto kule kama ndo hivyo.
Mm.
Kamba kwao mimi sijakuelewa unasemaje. Akaambia mimi niko na shida na ghetto naenda na demu wangu. Mimi yule si mwanangu tumeshibana. Kaambia baridi.
Yaani umwazime chumba chako aende akafanye vitu na mpenzi wake.
Fanya Sio sema sera.
Sawa. Mm.
Ambia baridi.
Mm.
Kampa funguo kaingia ghetto.
Mm.
Ingia ghetto. Baadaye nimeona demu anaanza kulia tena analalamikia. Yule yule demu sasa alikuwa na demu wangu. Analalamikia, yaani nimekwambia nini? Hivi na hivi, bado unafanya hivyo hivyo, eh? Mimi sitaki mambo ya uchafu uchafu bwana. Hivi kwa nini hutaki kunielewa? Unataka mimi nifanye nini?
Mm.
Kwani mbona kila kitu nakupa?
Mm.
Nimekukosea nini?
Mm.
Ukija kurudia tena utaonana wabaya. Sasa ndio sio ndo nikaja kujua kwamba yule demu ni jini. Yaani kwa hasira ile kapiga chini pu. Kaja kapitia kwenye nani kona ya nje, kwenye kona ya nyumba. Kwenye pembe.
Yaani amepotea tu.
Kapotea ni vup. Kwanza nilistaajabu kama vile yani kama nimepigwa na butwa hivi, sielewi kilichotokea kwamba ni kweli au mazingaombwe.
Mm. Mm. Ndio.
Nikaja nikafikiria nikasema hata sio kweli. Umeona?
Mm.
Kaja nikampigia simu.
Mm.
Niko mida kama saa 6 hivi. Akambia sasa hivi nina kazi, nitakutafuta asubuhi. Nikamwambia poa. Sasa siku hiyo akaniambia mpenzi wangu unanipenda, nataka nikutoe out.
Mm.
Nikamwambia poa.
Kwa ile kosa likawa limeisha tu hivyo.
Ile kosa likaa limeisha.
Mm.
Ila anajua yeye anajua mimi nilichokifanya.
Wewe sasa ulikuwa umefikiria sasa huyu mtu ni wa aina gani, na bado tu mtu mpaka anayeyuka hivyo anapotea, bado tu mazoea na yeye akawa bado unayo kwamba unampigia na simu tena.
Kwa sababu najua nipo kwenye harakati, japo niko na nimeona kama kayayuka, lakini kaa bado siamini.
Mm. Mm.
Ila pia imenijengea uaminifu kwenye moyo wangu kwa sababu kutokana na matatizo niliyopitia.
Mm.
Ushaona? Nikasema haiwezi kuwa kweli bwana. Mbona lakini ipo hata kama ni kweli, mi fresh tu. Umeona? Siku akaniambia nataka nikutoe out. Kwa hiyo tukatoka tukaenda beach.
Mm.
Tumeenda beach tumekaa, tumeoga nini tumaliza. Baadaye ananiambia ndugu zangu nataka wakuone.
Ndugu zake. Mm.
Nikamwambia ndugu zako? Sawa twende. Tuwai basi twende.
Mm. Mm.
Akanambia hamna. Alikuwa na kigari kidogo dogo hivi.
Mm.
Akanambia hamna, hawako mbali.
Mm.
Hapa hapa walipo, hapa hapa tulipo. Wapo. Akaambia mbona sikuelewi? Akanambia muona kule mbele, anaonyesha baharini sasa.
Mm.
Kule ndo hapo ndugu zangu, wakwe zako, shemeji zako wote hapo kule baharini.
Baharini.
Sasa mimi nikamwambia kivipi?
Mm.
Akanambia huwezi kuamini, ila ukweli ndo huo. Unataka nikupe zawadi gani siku ya leo? Nikamwambia zawadi mimi nataka kuiona. Yoyote ambayo utaona mimi inafaa kunipa, wewe utafanyaje? Utanipa.
Mm.
Umeona? Akaniambia fumba macho. Nikafumba macho. Akanambia fumbua. Na hujafumbua na kuta watu wamejipanga kama 9 hivi.
Pale pale mlipo au?
Pale pale tulipo. Yaani kufumba macho na kufumbua watu wamejipanga kama 9 hivi. Sasa nikaona sio kweli, nilipofumbua naona vile. Afu wengine wanatisha nini nani, unakuta hapa mtu labda hapa hana uso, hapa hana kovu tu, yani kama nyama nyama sio kutoka damu nini. Nikaona nikakimbia.
Mm.
Nimekimbia mzee, nikaa nawaza. Siku tena nikaja usiku ule nilipokimbia jioni usiku nikaja kulala. Akanitokea.
Mm.
Akanambia ushaanza kuwa na mimi na nishatumia gharama zangu. Yaani huwezi kunikimbia kwenda popote pale. Huwezi kunikimbia kwenda popote pale.
Mm.
Nikaona huu mtihani.
Mm.
Nikamwambia naomba unisamehe, naomba uniachie tu maisha yangu. Usinifanye chochote. Naomba uniachie maisha yangu. Akaambia mimi siwezi kukudhuru. Ila nachotaka nini? Uwe na mimi. Na ukiwa na mimi sitaki uone mwanamke mwingine yoyote.
Yoyote yule.
Yoyote. Na chochote unachotaka nitakupa.
Mm. Mm.
Chochote unachotaka nitakupa. Nikafikiria nina shida, nisiwe na mwanamke. Hiyo sio ngumu.
Nikawa naye. Sasa kitu kunifanya mimi yule pale mambo ya makubwa zaidi na ni mchoke mpaka nikaenda kwa mtaalamu kidogo ndo akanisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Ni kitu kimoja. Siku tumekaa tulikuwa tumelala, akakurupuka usiku.
Mm. Ndio. Mm.
Anaambia, mpenzi wangu, nyumbani kuna matatizo makubwa sana na nilikuwa nahitaji damu yako.
Damu yako wewe.
Damu yangu yes. Nikamwambia damu yangu kivipi? Nilikuwa nahitaji damu yako. Kivipi? Yaani inamaanisha nataka nikuue.
Anataka kukua alafu anakupa taarifa.
Yaani wafanye kama wafanye kafara, yani ndugu yao apone.
Mm.
Sasa kunifanya kafara mimi nichukue niende kunani kule wanywe damu. Sasa nikafikiria nikaona bado kama vile sielewelewi.
Mm.
Nikakimbia usiku ule. Nikaenda kwa mzee. Yaani nimejikuta tu naenda mbele hivi nakutana na mzee.
Mm.
Yule mzee akanisimamisha, kijana, mbona unakimbia usiku vipi?
Bagamoyo hiyo.
Bagamoyo. Nikamwambia da mzee, mimi nina matatizo.
Mm.
Akanambia matatizo eh? Hem, sogea. Akanishika kichwa. Akaja akanishika na mkono. Akaniambia wewe, ndani ya dakika 5 tu ungekuwa ushakufa. Kwa yule mzee akatoa dawa ya zake, si mwenyewe dawa gani, kanipaka usoni, kanipaka nyingine, kaniambia paka, nyingine nikanywa. Umeona? Nikatula kidogo, namuona yule dada anakuja. Na yule mzee kashanipaka midawa, ndo namuona kwenye hali ya ujini. Yaani kumbe anapotembea anaonekana kama viatu vya sijui vya virefu, chini kumbe ni kwato, humu mikucha mirefu yani, umeona kaja kiajabu yani.
Mm.
Mzee akaniambia usiogope chochote. Hawezi kufanya
Akawa sasa ameonyesha uhalisia wake.
hawezi kufanya kitu.
Mm.
Kwa hiyo mzee alihangaika, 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 akamwagia dawa yule dada, akamtia kwenye chupa. Akaniambia hii chupa hii utaenda kuifikia makaburini. Umeona? Nikamwambia lakini mimi sitoweza. Akaniambia nitakupeleka, tutaenda wote. Sawa. Tukatoka wote tumeenda hadi pale kwenye ile chupa tukaifikia. Lakini kufikia yule mzee akaniambiaje? Kila wiki, yani ni siku 7, niwe naenda namwagia pale dawa
Kwenye hilo kaburi.
kwenye hilo kaburi. Kufikia katikati niwe naenda namwagia dawa. Na hata ikiwa karibia kuisha niwahi kwenda kwa yule mzee nifanye nichukue.
Ah.
Sasa nikaa naenda siku naenda namwagia namwagia namwagia. Sasa kumbe yule kuna mshikaji mwingine nilikuwa nakaa naye, kwa anakuja tu anakaa siku mbili tatu anaondoka. Nilikuwa nakaa naye ghetto. Ile dawa ambayo nilikuwa naitumia kule makaburini kuna nini kumtupia yule jini. Ikawa jamani nimerudi hivi nikajua kalala. Nikae nikafunua nilipoweka nikaweka ile dawa.
Mm.
Lakini siku hiyo na mzee niambia dawa sione mtu mwingine yoyote asigusa. Siku ile jamaa akatoa ile dawa akanangaa, akajua labda si nimeweka hela. Toa ile dawa akaifungua hivi akawa kipofu.
Mm. Huyo rafiki yako
Mshikaji wangu mpaka leo bado kipofu.
haoni.
Mpaka leo. Nikarudi tena kwa yule mzee akaniambia huyu mwenzio ukafungua ile dawa akakosea masharti.
Mm.
Ila wewe nitakupa dawa kukulinda. Umeona? Akanipa dawa kweli. Sasa kunipa dawa yule jini sasa yuko kule baada ya kukosea masharti kule jini kwa akatoka kwenye chupa. Aka sasa mfano akija hivi anakuja kwenye hali labda wewe ni rafiki yangu. Anakuja kwenye hali vipi? Fresh, tunapiga story fresh nini? Mimi sijui. Umeona? Sasa kuna kipindi akinisogelea hivi nywele zinasisimka. Mara anakuja kwa njia ya sura mwanamke, yani ananitongoza. Nikawa sina jinsi. Lakini kaja
Kwa hiyo ikawa ni bado anakusaka yani kwa kipindi chote hicho.
ni bado ananitafuta kwa kipindi chote. Kwa hiyo yule mzee akaja akaniambia, mwanangu, inabidi ujitahidi ufanye kitu haraka sana. Sababu bado wanakutafuta na wako hayuko peke yake, wapo wengi. Kwa anashirikiana na wengine. Umeona bwana, baada ya kuona matatizo yanazidi sana, ikabidi nimfuate yule mzee.
Mm. Mm.
Nikaona huyu ndo anaweza akanisaidia.
Mm.
Nikamfuata mzee, nikamwambia mzee,
Mm.
mimi bado matatizo hivi na hivi yananirudia.
Mm.
Yule dada ananitokea, anazidi kunitokea sasa hivi tena kwa vitisho.
Mm.
Mzee, yani kabla hajaongea kauli, yule jini akatokea yule dada pale pale.
Pale pale kwa mganga.
Na akamuua na muua mganga hivi mimi naona.
Mbele yako.
Yaani anamuua hivi mimi naona. Mganga anaweseka kashika shingo hivi, anaweseka mara anaenda huko anazungushwa hivi hivi, mimi naona. Katoka yule jini akaniambiaje kwamba wewe ni mali yangu na utafanya ninachotaka mimi. Umeona? Katoka pale nikakimbia. Nilivyokimbia sasa siku natembea zangu usiku. Yaani nasikia kama mtu, yani kama vile unajua kama uko unatembea kama mpo wawili, unasikia viatu vya mtu mwingine afu muone. Yaani naona chini tu miguu ile ni viatu vinatembea kuanzia hapo kwenda juu sioni.
Yaani kwa maana hiyo, yaani huyo mtu anaonekana kuanzia kwenye miguu mpaka
Kwenye miguu, yani miguu kwenda, yani miguu tu kwa magotini kwenda chini.
huku mwili,
Huku juu uone.
unaona miguu inatembea yenyewe tu.
Usiku muda kama saa 4 hivi. Umeona? Yaani namuona tu magotini kwenda chini huku juu uone. Nikaanza kukimbia na mtu ananikimbiza.
Anapiga hatua kabisa.
Anapiga hatua kabisa na mimi nakimbia naye ananikimbiza, anapiga hatua.
Hiyo miguu ilikuwa ya kiume au ya kike?
Yaani miguu ilikuwa ya kike. Kabisa najua kabisa ya kike na alikuwa vaa viatu virefu afu mtu anakimbia.
I say.
Umeona? Nikakimbia kila nikimbia namuona mtu hapa. Kila nikimbia namuona mtu hapa. Nikaja nikakimbilia kwa rafiki yangu. Huyo mwingine sasa ambaye tulikuwa hatujashibana sana wala nini nani ile salamu tu nini imeisha.
Mnafahamiana.
Tunafahamiana tu. Kamba mwangu mimi nina shida na matatizo, nikaanza kumuelezea hivi na hivi na hivi na hivi. Kamba mwanangu usiku huu tusikae. Tutoke. Kama tunatoka sasa tunatoka wapi? Akaambia wewe twende. Tukatoka tukafika barabarani, ilikuwa mida kama saa 5 hivi. Tukapanda, alilipia yeye, tulipanda bajaji. Akanipeleka sehemu huko polini. Tumefika huko bajaji njiani naye ikazima ghafla tu, bajaji mpya lakini imezima ghafla. Yaani mradi tu yule jini afanye atukwamishe. Muona tukaanza kutembea na mguu usiku, natembea na mguu, natembea na mguu, natembea na mguu, natembea na mguu. Tufika mbele polini hivi tunasikia mtu anatuita. Atuambia piteni kushoto. Sauti tu ni mtu atumuone. Piteni kushoto, tunapita kushoto. Hapo kunjeni kulia, tunapita kulia. Umeona? Tukaenda mpaka tukafika, tunaingia, unaingia sehemu hii ukiingia, yani kama unaingia polini. Kwa sababu mzunguko na msitu, unaingia kwenye msitu vup, mbele kuna nyumba. Ndio huyo mtaalamu. Tukaenda pale.
Yani mtu ambaye alikuwa anawaelekeza nyinyi hamuoni.
Hatumuoni. Lakini ndio huyo ndio yule rafiki yangu naambia huyo ndio huyo mtaalamu tunayemfuata.
Yani mkishakaribia kwenye mazingira ya kwake, ina maana kuna vitu vinawaelekeza wenyewe mfike.
Mazingira ya kwake. Au kwa nini piteni hivi, ingieni huku. Ingieni hapo hapo. Tukaingia sehemu kama polini, anakuambia ingia. Msiogope, ingieni. Yaani unaona kabisa unaingia ni pori, lakini ukiingia mbele kuna nyumba. Na huwezi kuamini kama ndo lile pori. Basi tukaingia pale, hiyo Bagamoyo.
Hiyo ni Bagamoyo hiyo.
Tukaingia pale tukamuelezea yule mzee. Akasema kijana pole sana. Ila huyu mtu uwezekano wa kumdhibiti upo. Sawa. Ila sasa nachotaka kitu kimoja. Huyu rafiki yako uliokuwa naye afe.
Rafiki ambao amekusindikiza hapo afe.
Afe.
Kwa sababu gani sasa alisema afe?
Yaani ili mimi nina nini yale matatizo yaisha, nitoe kafara mtu. Nikamwambia mzee mimi siwezi. Na siwezi kumtoa kwa sababu ni rafiki yangu. Akaambia sawa, basi nikupe sharti lingine. Ukishindwa hilo sina cha kukusaidia. Akaambia inabidi sasa uzikwe.
Wewe uzikwe. Sasa ukizikwa si ungekufa?
Nikashangaa sasa. Mzee mimi nazikwaje? Hivi kweli mimi nizikwe? Amesema unazikwa afu unarudi kuwa upya. Huyu jini anapotea hata kusumbua tena. Nikamwambia hapana. Siwezi. Yule mzee akamwambia ndio inabidi ufanye hivyo. Unazikwa, unafukiwa kwenye kaburi. Yaani tunaenda kaburi ambalo lipo tayari mtu kazikwa, sawa? Linafukuliwa kidogo. Alafu nakuja mimi nafukiwa. Kuanzia chini mpaka hapa. Huku unaachwa na mwagiwa dawa. Umeona? Nikaona nitaweza kuwa na kile rafiki yangu akanipa moyo. Ambia wewe mwanaume, pambania maisha yako.
Ndio.
Kama ikiwa moja kwa moja, shukuru tu, utakuwa umepambana kiume, ila fanya hilo naloambiwa. Kweli kakaza moyo, Kafanya ile swala. Kaletwa mbuzi pale. Afu mzee akamwambia mimi siwezi kufanya kitu chochote. Siwezi kuwadai hela. Nawasaidia. Ila nyinyi mtakaona utu wangu. Nikishakuwa na vijisenti mtafanyaje? Mtakuja kuniona. Kaambia mzee sawa. Basi kaletwa mbuzi pale. Tukafanya kafara usiku makaburini, nikafukiwa. Sasa wakati nafukiwa namuona kabisa yule jini ananijia hivi kwenye sura tofauti, analalamika, anapiga kelele hivi.
Hapo ukiwa umefukiwa kwenye kaburi.
Hapo nimefukiwa hapo. Ila namuona yeye.
Ilichimbwa tu shimo kawaida.
Yaani chimbwa shimo ile kwenye, si unaona kaburi ile kama kaburi likachimbwa pale kati ili mimi nizame
Ah, yani umefukiwa kwenye kaburi.
kwenye kaburi.
Ah, mimi nikafikiri labda lilichimbwa tu shimo sehemu nyingine tofauti.
Kwenye kaburi limechimbwa.
Kaburi nalo limechimbwa.
Saizi ni panapofaa pale, nikaingia, nikaambiwa ingia, nikaingia. Mzee ambaye bidi sasa hapo sasa hivi hamna kufukia hapo kuacha huko. Bidi ufukiwe wote. Ndani ya dakika kadhaa utakuwa tayari. Kweli yule mzee kuna dawa alinipa. Yaani nikaishiwa nguvu, nikajihisi kama vile nimekufa. Ndo akaja akanifukia mwe. Kunifukia sasa, yani wale majini wote wale walikuwa kule baharini na yule anaumwa na yule ananisumbua, wote nilikuwa nawaona wananijia. Nimefukiwa sasa. Kama hizo hapo
Ulikuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Namuona yule jini sasa anapiga kelele, anapiga kelele, anapiga kelele, anapiga kelele. Yaani mpaka mwenyewe sasa nikawa namuona huruma, namuona kama binadamu wa kawaida. Nikawa namuona huruma. Lakini nikaenda mwisho wa siku yule jini akaonekana kama kafungwa, nikaona kabisa, yani naona kabisa wanafungwa, wamefungwa hivi. Hawezi kutoka nini, wapo sehemu hivi kama yani kama kwenye chupa fulani, wapo wote wamefungiwa mule. Ndo mzee anakuja ananifukua, natoka pale ni mpya yani. Ndo nikaanza kufanya mambo yangu mengine, nikamshukuru sana yule mzee. Kweli nikaa nahangaika ndani ya miezi miwili, nikapata kama 50,000 hivi. Nikaenda nikampa mzee wangu. Nikamwambia mzee, nashukuru sana kwa sasa hivi. Namshukuru Mungu umenisaidia pia Mungu amenisaidia. Lakini bila hivyo sijui ningekuwa wapi sasa hivi. Kweli nikaa naenda kukaa na yule ndugu yangu sababu alikuwa ni mtu wa Mbeya.
Haya.
Akaambia mimi nasafiri bwana. Nikamwambia kama unasafiri poa, basi mimi narudi. Nikarudi kwanza maisha yangu mengine, nikarudi kwenye ile ghetto, nikaongea na mama mwenye nyumba alionilipia sasa yule dada. Nikaongea na mwenye nyumba, nikaendelea kukaa pale. Mambo akawa sawa. Ndio mpaka naona sasa hivi ndio hivyo nimeanza nafanya mpango hapa, naingia ingia studio naimba imba vijimbo nini, nione itakuwaje baadaye.
Ya, huwa unafanya muziki pia.
Nafanya muziki pia.
Uko vizuri lakini kwenye muziki?
Ndio hivyo hivyo kawaida, sio sana yani.
Ni aina gani ya muziki ambao unafanya?
Mimi naimba Bongo Flava, lakini pia nilianzia kwenye Singeli, lakini naimba na Bongo Flava pia.
Ah, okay. Sawa, lakini sasa kwa sasa hivi uko sawa kabisa na kila kitu. Umeacha yale mambo ya madawa na vile lakini
Madawa yote nimeacha, na hata muonekano nataka niutoe wote niwe kawaida yani.
ya, lakini sasa ndio msanii mambo yenu hayo.
Yani sasa ujue nikiona hivi nakumbuka tena kule kipindi kile nimekuwa teja kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nikitoa nataka niwe kawaida, yani mtu akiniona anasema yes, huyu kazaliwa upya kweli.
Unajua kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wao wakisikia stories za sijui mtu alipewa mali na jini, alikuwa nini na alikuwa na mahusiano na jini, anasema yeye mimi natamani nipate mimi hiyo bahati. Na wapo wengi sana. Natamani nipate mimi hiyo bahati. Kwa haya ambayo wewe amekukuta, unamwambia nini kijana ambaye yeye anatamani vitu kama hivi?
Mimi kama mimi kwanza binafsi, yani hata kama mtu hataangalia na ataongea kauli, ningekuwa mimi nisingeogopa. Mimi naomba kwanza aache hilo swala na asilongele, kwa sababu unajua mtu anaongelea kitu kama kija kukuta, ila kikisha kukuta, yani wewe mwenyewe unaweza ukajuta kwa alio kutokea. Umeona? Kwa hiyo matatizo nilopata mimi sio, yani siwezi kumruhusu kijana mwenzangu yoyote akaongea hilo neno. Yani sio kufanya, kuongea tu. Siwezi kuruhusu.
Sawa. Kwa aina ya story yako ni story ambayo unaonekana umepita katika vigingi vikubwa sana, kuanzia kule katika familia, mali za baba, ndugu kukuroga, kupitia katika vitu kama hivyo, uchizi na namna gani, kutafuta mali huko, ni mambo ya ujana na tamaa tu za mali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kupitia hii story watu ambao wanatutazama pale nao watakuwa wamejifunza kwa namna moja ama nyingine kupitia story yako pia.
Kweli.
Na mpaka hapo ulipofika ni Mungu pekee ndio ambaye amewezesha.
kwa sababu ya haikuwa rahisi.
Ni kwa uwezo wa Mungu
Hata hao waganga na nini na nini ambao wameweza kukusaidia ni direction ambao Mungu labda amepanga ili mpaka wewe leo uwepo. Hata isingekuwa hao waganga ni lazima ungekuwepo kwa sababu ya uwezo wa Mungu.
niwepo, ningekuwepo sababu ya kweli
Kwa hiyo mimi cha kukushauri labda jitahidi tu kufanya ibada, rudi kwa Mungu na vitu kama hizo. Fanya kazi tu kwa bidii na utafanikiwa, lakini njia za waganga si nzuri, na hata yule atakuwa amejifunza pale, kwa sababu mambo ni makubwa na ni mazito, na watu wanapata sana matatizo kupitia hizi njia ambazo wao wanaamua kuzitumia za kishirikina.
kweli.
Na ndio jukumu langu kuhakikisha wewe unaelimika na kujua vingi kupitia kipindi hiki cha Mikasa. So kama kawaida huwa nakusihi tu kwamba kama uko na story aina yoyote ambayo unahisi ni touching story, basi unaweza kucheki kupitia namba ambayo inapita hapo chini ambayo ni 0652992690, na utaniambia uko na story ya aina gani na unapatikana wapi. Kokote pale sisi tunakufikia, alafu tunaweza kufanya hiyo story. Nia na madhumuni ni kuelimishana na kujuzana na baadhi ya vitu ambavyo vipo na watu hawavifahamu au wanavisikia sikia tu. Mambo yenyewe mazito kama haya, watu wanazikwa huko, watu wanafanya nini, lakini bado wako hai. Kwa hiyo utanicheki alafu utashare na mimi ili tuje kushare na Watanzania na watu wote ambao wanatutazama kokote pale duniani. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu, niite Shebi Alawi the Golden Boy. Kwa udhamini wa Azam Energy tunaendelea kupata nguvu na burudani. Mzee, Azam umeionaje?
Dai bwana, ni kinywaji ambacho kipo poa sana.
Au sio? Ukinywa hii
Kwanza unakunywa unajihisi yani unakunywa kitu yani. Kinapita vizuri yani kwenye koo.
sawa.
Ni safi sana.
Kwa sogea duka ambalo liko karibu na wewe afu jipatie Azam Energy ama bidhaa yoyote ile ya Azam ambayo iko karibu na wewe ili uendelee kuenjoy. Asante sana.